Angazia msikilizaji wangu, yule Mungu aliyekuokoa ukiwa bado mtoto mdogo, yule Mungu aliyekuokoa kutoka kwa kiangazi na njaa, hata leo anaweza kukuokoa. Sema amen. Maandiko inasema, Paulo anazidi pale, anasema ya kwamba msitaki mkose kujua matatizo niliyoyapata, ya kwamba tulichukia maisha yetu wenyewe, tuliona mambo mazito mpaka tukachukia kuishi, lakini Mungu na atukuzwe kwa sababu alituokoa wakati huo na hata sasa atatuokoa. Na kutangazia chini ya upako wa Roho Mtakatifu ya kwamba my sister, my brother, hata sasa Mungu atatuokoa. Taifa la Kenya nasema ya kwamba hata sasa Mungu atatuokoa. Kaunti ya Laikipia nasema ya kwamba hata sasa Mungu atatuokoa. Hata sasa Mungu ataturehemu. Hata sasa maisha yako Mungu atayarejesha. Paulo anazidi kueleza katika hiyo 2 Corinthians and chapter number 11. In fact, wakati watu wanajivuna na vile ambavyo wamefanya mambo mazito, vile ambavyo wamefanya mambo makubwa, Mtume Paulo anaandika anasema, wapendwa, kuna wakati ambao mimi majivuno yangu ni haya, na akasema haya ndiyo nataka kujivunia, ya kwamba mara nyingi nimepigwa viboko na Wayahudi, mara nyingi nimekuwa baharini ikachafuka, mara nyingi nimepigwa mawe, mara nyingi nimekuwa gerezani, mara nyingi nimechukia hata maisha yangu mwenyewe. Lakini anapomalizia anasema, anauliza swali ambalo napenda, anauliza, kwani baada ya mambo hayo ni nani aliye mdhaifu na sio mimi? Ni nani aliyechukizwa na sio mimi? Ni nani aliyekwazwa sio mimi? Hata siku ya leo mambo unayoyapitia unaweza tokea upande ule mwingine na ulize maswali yale Paulo anauliza, kwani ni nani aliye mdhaifu? Sio mimi. Kwani ni nani aliyekwazwa? Sio mimi. Na kutangazia siku ya leo, kama utasimama katika siku ya uovu, kama utasimama wakati mambo ni mazito, yani wakati watu wanatarajia uwe unalia, wakute ndio unacheka. Wakati situation inatarajia ndio nyumba yako inavunjika, wache iwe ndio inarudi pamoja. Wakati watu wanatarajia ya kwamba ndio watoto watalala njaa, simamia Yesu. Stand up and stand up for Jesus, you soldiers of the cross. Katika siku ya uovu kuna watu wa Mungu wa kusimama. Leo nimekuja kwa dakika chache nikuambie ya kwamba sio wewe wa kwanza kuyaona unayoyaona. Ninaposoma Biblia, watumishi wa Mungu, ninatiwa moyo ya kwamba Yeremia ameitwa na Mungu, na Mungu akamwambia Yeremia, nilikujua kabla haujazaliwa. Yeremia, nilikujua ukiwa bado kwa tumbo ya mama yako, na nimekuita uwe nabii kwa mataifa, nimekuita ubomoe ukijenga. Walipofika sura ya 20 of Jeremiah na mstari wa 7, mambo haiendi vizuri kwa Yeremia. Mara Yeremia amejipata kwenye shimo, mara Yeremia amejipata gerezani. In chapter 20 verse 7, akasimama akaambia Jehova, kwa hakika Mungu uliniandaa, yani Mungu ulinidanganya, yani Mungu uliniandaa na nikaandalika kabisa, lakini kwa sababu wewe uko na nguvu kuniliko, nimekubali ninayoyapitia. Nataka nikuambie msikilizaji wangu, nabii wa Bwana Yeremia lazima kuna mahali alikuwa amefika mpaka akaambia Mungu, Jehova uliniambia nitakuwa najenga nikibomoa. Jehova uliniambia nitakuwa nikijenga, lakini angalia sasa, nimepita mambo mazito, nimejikuta kwenye shimo, nimejikuta gerezani. Wewe Mungu ni kunidanganya, ulinidanganya. Kuna mtu ameokoka na asubuhi ya leo unanisikia, wakati ambapo uliokoka ulitarajia mambo mazuri, uliangalia kando na kando, ukasema maisha yangu kwa sababu nimekataa shetani, ninaenda kuishi maisha mazuri, lakini Lakini hata leo kuna mambo haijaenda sawa. Sio wewe wa kwanza. Nataka nikupeleke kwa maisha ya Yeremia. Akamwambia Jehova, Mungu uliniandaa, nimedanganyika, nimekubali. In fact, anaambia Jehova, tatizo nililo nalo ni kwamba wewe Mungu uko na nguvu kuniliko, hata nikijaribu kunyamaza siwezi kunyamaza. Lakini anaendelea mstari wa 20 anasema ya kwamba jambo moja ninajua ni kwamba Mungu wangu ni Mungu aliye na nguvu. Jehova ninayemtumikia ni Mungu aliye na nguvu. Hata wewe unayenisikia siku ya leo, nimekuja nikuambie Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye na nguvu. Jina lake Yesu ni jina ambalo limeinuliwa juu ya majina yote. Majina ya magonjwa iko chini ya jina la Yesu. Mambo tunayoyapitia iko chini ya jina la Yesu. Yeremia, Yeremia, bandara ya Mungu kumwambia pole. I want you to hear me, my brother, my sister. Bandara ya Mungu kumwambia Yeremia na kuhurumia kwa yale ambao umepitia, Mungu anazungumza na Yeremia, akamwambia Yeremia, umekimbizana na wanadamu wamekuchosha, na je, wakati utaanza kukimbizana na farasi kutakuwa namna gani? Umekimbia barabara iliyo sawa na imekuchosha. Je, ukianza kukimbia vichakani itakuwa namna gani? Nisikiza msikilizaji wangu, ya kwamba Mungu alikuwa amepima Yeremia na akaona ya kwamba yatakayokuja kwake ataiweza. Dada mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, you don't understand what I am going through." Nikamwambia, "My sister, praise God, ni kwa sababu kwa maneno yako mwenyewe umesema you are going through, kumaanisha ya kwamba haujakwama pale, you are going through. And I declare in the name of Jesus, whatever you are going through, you shall go through, it shall be over." Na upande ule mwingine kutakuwa na ushindi. Ndio maana Waibrania 12 maandiko inasema tukimtazama Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilizaji wa imani yetu, ambaye kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake, Yesu aliudharau msalaba. Yesu hakuona aibu, alikuwa anaangalia kilicho mbele yake. Na leo Bwana amenituma nikuambie my brother, nikuambie mzee, nikuambie mama, angalia kilicho mbele. Yesu aliona zaidi ya msalaba. Yesu aliona zaidi ya kaburi. Yesu aliona zaidi ya mateso. Na leo nataka uone zaidi ya COVID-19. Leo nataka uone zaidi ya magonjwa. Leo nataka uone mbele ya matatizo unayoyapitia. Kaunti ya Laikipia, tuangalie zaidi ya yale tunaona. Macho yetu yanaweza kuona mahali pandogo, lakini kuna macho ya kiroho, na kwa haya macho ya kiroho ninaona kuna siku nzuri iliyo mbele ya nyumba yako. Naona kuna siku nzuri iliyo mbele ya kaunti yetu. Naona kuna siku nzuri iliyo mbele ya taifa letu. Naona kuna siku nzuri ambayo tunaitazamia, ambayo tutaiona siku moja yaja, ambayo tunayoyaona leo tutayapeana kama ushuhuda. Siku moja yaja ambayo yale tunapitia leo tutaipeana kama ushuhuda. Kuna siku, my brother, iitwayo siku ya uovu. Kuna siku, my sister, iitwayo siku ya uovu, lakini ile siku iko na expiring date. Ile siku iko na siku ambayo lazima itaisha, in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema Danieli alikutana na siku yake ya uovu. Kwa nini nakutajia watu hawa? Ni ili upate kuelewa ya kwamba you are not the first one to go through what you are going through, ili upate kuelewa ya kwamba hata watumishi wa Mungu waliyaona mazito ya waliyapitia makuu, lakini wakasema this is the day of evil. After this day of evil Kuna siku nzuri ijayo. Nataka nikuambie, Danieli alikutana na siku yake ya uovu, wanamchukua wakamweka ndani ya tundu la simba, lakini asubuhi yake mfalme anakuja anamwambia Danieli, mtumishi wa Mungu, yule Mungu unayemtumikia amekuokoa kutokana na simba walao. Danieli akasema, ishi milele mfalme, Mungu ninayemtumikia ameniokoa kutokana na simba haya. Na kutangazia my brother, na kutangazia my sister, ya kwamba kuna Mungu ambaye atakutoa mahali ulipo. Kuna Mungu ambaye ataokoa taifa letu. Kuna Mungu ambaye msaada wake unatokea mahali hapa tungeweza kufikiria. In the mighty name of Jesus. Kuna siku ambayo inaitwa siku ya uovu. Nataka kifupi nikupeleke katika Acts of Apostles chapter number 28. Matendo ya Mitume sura 28. Nisome maandiko pale kwa dakika moja ili tuweze kuendelea. Matendo ya Mitume na sura ya 28. I want to tell you my brother, kuna siku itwayo siku ya uovu, lakini ile siku sio ya kuishi milele. Maandiko inasema hivi, tulipokwisha kuokoka ndipo tulijua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto watakubali zote kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtikisa motoni asipate madhara. Haleluya! Wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakiisha kumwangalia sana, kwa kuona ya kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema ya kwamba Paulo ni Mungu. I want to say this to you, ya kwamba kuna siku ya uovu ambayo haiwezi kudumu milele. Maandiko inasema walipokwisha kuokoka, yani Paulo wamekuwa baharini, anaelekea kule Roma kwa sababu ya mashtaka yake mbele ya Kaisari. Na maandiko inasema akiwa baharini, Mungu akamzungumzia akamwambia Paulo, usijali kwa sababu uko ndani ya hii merikebu, ingawaje upepo umechafuka, ingawaje bahari imechafuka. Malaika wa Mungu alishuka usiku akamwambia Paulo, nataka ujue Paulo, kwa sababu yako Paulo nitaokoa nafsi za watu wote walio ndani ya merikebu hii. Kwa sababu yako Paulo, watu wote walio ndani ya merikebu hii watapata kuokolewa. Leo natangaza kwa mitambo hii, kwa sababu ya Paulo aliye katika Laikipia, kwa sababu ya watakatifu walio katika taifa letu, natangaza ya kwamba Jehova anasema taifa letu litaokolewa kwa sababu ya watakatifu walio katika kaunti ya Laikipia. Laikipia shall be saved in the mighty name of Jesus. Na maandiko inasema ya kwamba Paul akaambia wale watu, mmekaa siku 7 hamjakula hamjakunywa kwa sababu ya mawimbi haya, lakini nataka mjue ya kwamba sisi tutaokolewa. Vitu zitaharibika, lakini hakuna mmoja atakayepoteza maisha yake. Na kutangazia ndanda kwa sababu ya maombi unayoomba kwa nyumba yako, your house shall be safe in the name of Jesus. Na maandiko inasema tulipookoka, yani baada ya mawimbi, merikebu imeisha, watu wameokoka, Watu wametoka baharini, lakini Biblia inasema wakaingia kwenye kisiwa cha Malta, na wenyeji wa kile kisiwa wakaonea kina Paulo huruma, wakawawashia moto wakiri kwamba joto iweze kuwapata. Maandiko inasema wakiwa wanaota moto, ile kuni ikaanza kuisha. Paulo akafikiria, wacha niende niokote kuni niweze kuongeza katika umoto. Nasema siku ya leo, in the mighty name of the Lord, wapendwa, msiache moto uzimike katikati ya siku yako ya uovu. Usiache moto uzimike katika siku ya mambo yako mazito. Moto wa Roho Mtakatifu usizimike. Moto wa Mungu katika kaunti yetu usizimike. Moto wa Mungu katika taifa la Kenya hatutakubali uzimike. Tunauwasha kwa nyumba zetu, tunauwasha mitaani, tunauwasha barabarani. Moto huu usizimike. Maandiko inasema Paulo akiwa amebeba kuni, kumbe kuna nyoka aliye ndani ya zile kuni, na Biblia inasema Paulo alipoleta zile kuni ndani ya moto, ndiyo nyoka ilitokea kwa sababu ya joto. I want to tell you today, kuna nyoka wakati ambapo unazidi kwa maombi, tajitayarishe, kuna nyoka inatokea wakati umeamua kuwa mzuri, kuna nyoka inatokea wakati umeamua kuwa mtiifu, kuna nyoka inatokea wakati umeamua kumtumikia Bwana, kuna nyoka inatokea. Maandiko inasema iliposikia ile joto ikatokea ikauma Paul mkono. Maandiko inasema watu wakamwangalia Paul wakasema, huyo mtu kweli ni muuaji. Matatizo hayamuachi. Amekuwa baharini, matatizo haimuachi. Nazungumza na mtu siku ya leo, watu wamekuangalia wanasema kweli mtu huyo sio sawa, lazima kuwe na laana, lazima kuwe na mambo alifanya, lazima awe ni mwizi, lazima awe ni muuaji. Angalia, matatizo haimuachi. Sio wewe wa kwanza, kuna mwingine anaitwa Paul aliambiwa hivyo hivyo, matatizo haimuachi. Last year mtoto akagonjeka akafa, mwaka huu mzee ni mgonjwa, matatizo haimuachi. Alilazwa hospitali tena, amelazwa tena, matatizo haimuachi. I want to announce to you, katika siku ya uovu simama, katika siku ya uovu simama, katika siku ya kuchukiwa simama, in the name of Jesus. Maandiko inasema watu wakiwa wanangojea kuona Paul ameanguka amekufa, Paulo aliinua mkono akatikiza ule mkono wake akaangusha ile nyoka kwenye moto. Natangaza in the name of the Lord, leo katika maombi hapa kuna nyoka ambazo tutaweka kwenye moto in the mighty name of the Lord. Natangaza kwa mitambo hii ya Central FM, kuna nyoka tutaweka kwenye moto. Watu wamekuangalia wakauliza, kwani matatizo yako haitawahi kuisha? Hawakujua ilikuwa ni siku yako ya uovu, hawakujua ilikuwa ni siku yako ya giza. Na Biblia inasema kilio ni cha usiku, lakini mchana unakuja na kuna kuwa na kicheko. Paulo akaweka ile nyoka kwenye moto, watu wa kile kiziwa wakageuza mawazo yao. Hapa ndipo nataka tumalizie, tuombe ya kwamba watu waligeuza mawazo yao juu ya Paul, wakasema Paul is not an ordinary man. Huyu mtu si mwanadamu, huyu mtu ni Mungu, huyu si mtu wa kawaida. This is God. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kuna watu ambao lazima wageuze mawazo yao kukuhusu. Walisema maneno mabaya kukuhusu, but I want to announce today they shall change their minds in the name of Jesus. Yaliyonenwa kinyume na nyumba yako, mawazo ya watu itageuka kwa yale Mungu anaenda kutenda leo. Watu watageuza mawazo yao kwa yale Mungu atatenda Laikipia, watu watageuza mawazo yao kwa yale Mungu atatenda Kenya, watu watageuza mawazo yao.
And I want you to prepare yourself ili kwamba tuweze kuomba. Kuna watu lazima, naona mtu aliyefukuzwa kwao kwa sababu uliambiwa hauna chochote. Watu wenu wakakuambia wewe ni mtu bure, watu wenu wakakuambia haufai, wewe sio wa kwanza. Walifukuza Jeftha, wakamwambia Jeftha, wewe Jeftha ni mtoto wa kahaba, hauwezi kurithi pamoja na sisi. Wakamfukuza nyumbani, na maandiko inasema alipoenda alikusanya watu akawatrain kuwa wanajeshi, na siku moja Mungu akahakikisha kuna vita Israeli. Watu wakauliza, nani atakayetusaidia? Wakasema kuna jamaa alikuwa mpiganaji sana, tulimfukuza hapa, jina lake ni Jeftha, naamini tukimwendea anaweza kutusaidia. There are people who have written you off, they shall write you in. I say they have written you off, they shall write you in. Kama wamekuangusha mara saba, I tell people, if they make you fail 7 times, stand up 8 times in the name of Jesus. Wakikuangusha mara saba, simama mara nane in the name of Jesus Christ. Wakasema Jeftha, njoo utusaidie. Kuna mahali ulikataliwa, wewe ndio utaitwa upeleke msaada mahali pale. Walisema ondoka, watasema njoo. Walisema hauna maana, watasema tumeona wewe ndio peke yake uwezaye kusuluhisha jambo hili. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaamini kuna watu nazungumzia leo ya kwamba katika siku yako ya uovu utaweza kusimama, utasimama siku hii nzito, kwa sababu kesho yaja. Natazamia kuona kesho yako, natazamia kuona siku yako njema, natazamia kuona mapenzi ya Bwana ikitendeka kwa maisha yako, natazamia kuona uliyeitwa tasa ukibeba mtoto, natazamia kuona siku yako ya uovu ikipita. Wakageuza mawazo yao, wakasema po sio mwanadamu, po ni Mungu. Yesu aliponya mtu mpaka ikabidi watu wakatafute wazazi wake wawaulize, je, huyu mtu ni yule ambaye ni mtoto wenu ama sio yeye? Wazazi wakasema, sisi mtoto wetu ndiye huyu, lakini jinsi alivyopona, kwa sababu watu waliogopa kusema ya kwamba ni Yesu amemponya, wafukuzwe hekaluni, kwa sababu watu waliogopa, wakasema ni sawa, mtoto ni wetu, lakini jinsi alivyopona wacha ajieleze yeye mwenyewe. Hiyo story sisi hatujui. Mbona jamaa akasimama akasema, mimi ni kweli, ni mimi nimepona. Yule ambaye aliyenipaka matope uso ndiye yule tu aliyeniambia pia niende nioge Siloamu na nitapona. Na kutangazia siku ya leo, kuna mambo Mungu atatenda kwa maisha yako ambayo watu hawezi kueleza, lakini wewe, my sister, my brother, you shall stand as a testimony. I feel the presence of God today, ya kwamba kuna siku ya uovu Mungu atakusimamisha katika siku ya mambo mazito, Jehova akusimamishe. Na kuna mtu mwingine Mungu ananiambia ya kwamba siku yake ya uovu inaisha leo in the name of Jesus Christ. Kuna watu ambao wanageuza mawazo yao. Nataka ujitayarishe niombe na wewe, kwa sababu kuna watu ambao wanastahili kugeuza mawazo yao juu yako. Walikuita mama bure, kumbe wewe ndiye utasomesha watoto wao. Walikuita mama usiye na maana, kumbe wewe ndiye utakayesaidia familia mzima. Walikuita jamaa ambaye hauna maana, sababu ya maisha unayoishi unaweza kubadilika leo. Walikuangalia wakasema wewe ni mlevi, hauwezi fanya chochote. Nasema siku ya leo kuna Mungu abadilishaye, kuna Mungu anayekugeuza, na wewe ndiye utakuwa msaada. Hata ndugu za Yusufu walimwangalia wakamwambia Joseph, you are good for nothing, ndoto hizi zako tutaona zitaenda wapi? Wakamchukua Joseph wakamweka ndani ya shimo, tena wakamuuza aende Misri. Lakini baada ya miaka michache, nimalizie kusema haya, baada ya miaka michache walimwangalia Joseph, hawakumtambua Joseph. Upenda kuambia watu ya kwamba Joseph alijua ndugu zake walipomkuta Misri, yeye angeangalia anaona huyu ni Juda, anaangalia anaona huyu ni Dan, anaangalia anaona ni Naftali, lakini wao hawangemjua Joseph. Mungu alikuwa amemgeuza. Na kutangazia siku ya leo, Katika maombi haya jitayarishe. Ukiweza kuinua mikono yako mahali ulipo, kama uko kwa nyumba yako unaweza kupiga magoti. And I want us to pray that you shall be able to stand. And I prophesy over your life. Kuna watu ambao watageuza mawazo yao juu ya maisha yako. Walikuita tasa, watakuita mama mtoto. Walikuita mzee bure, watakuita mzee mheshimiwa. Walikuita mama asiye na maana, watakubadilishia jina. Natangaza kubadilishiwa kwa jina lako, kwa sababu unasimama katika siku ya uovu. Funga macho yako mahali ulipo, nataka tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Father, we thank you. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya wema wako. Fadhili zako Bwana ni za milele. Kuna siku Bwana ulisema itwayo siku ya uovu, ya watu wako kusimama mpaka mwisho, ya watu wako kuvaa silaha na wasimame mpaka mwisho. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya mtu ninayemuona aliyesimama katika siku zake za uovu. Watu walitarajia vunjike, lakini akasimama. Watu walitarajia nyumba ishe, lakini ikasimama. Bwana wa mabwana, na kushukuru kwa sababu siku ya leo kuna mtu ambaye jina lake linabadilika. Kuna watu wanageuza mawazo yao juu ya mtu anayenisikia siku ya leo. Mungu wangu, ninakushukuru pia kwa yule ambaye siku ya leo ndiye siku yake ya uovu. Mambo anayoyapitia ni mazito, mambo anayoyaona ni mazito. Ombi langu siku ya leo ni kwamba akaweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamehukumiwa, watu wamewaangalia wakasema ni dhambi zenu zinawafuata, lakini najua ya kwamba Jehova, kuna siku itwayo siku ya uovu inakuja hata kwa watumishi wako, ijayo hata kwa watu wanaokutumikia. Baada ya mambo haya Jehova, watu wako Bwana wataona utukufu wako na jina lako litakuwa la kutukuzwa. In the mighty name of Jesus, natangaza uponyaji kwa mtu ambaye ako katika siku ya uovu ya ugonjwa wake. Kuna mtu ambaye biashara yake imeenda chini siku yake ya uovu, atasimama in the mighty name of the Lord. May you stand to the day of your recovery. May you stand to the day of your revival. May you stand to the day of your recovery in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye uko pale kwa nyumba yako na unasema, mchungaji, leo nataka kugeuza njia zangu, nataka niwe karibu na Mungu, nataka nimrudie Mungu. Biblia inasema katika siku za uovu hata pesa huenda zisikusaidie. Katika siku za uovu hata mali yako huenda isikusaidie. Suleimani aliyekuwa na mali na pesa na vitu zote alifika mahali akasema, kwa hakika, in Proverbs 14, ya kwamba kwa hakika